Yes, picha yetu linaanza bwana, tunamuona bibi mmoja hivi akiwa anakata mauno fulani hivi klabu.
Baadaye tunamwona bibi akiwa amerudi chumbani, alafu mwisho wa siku anasema jina langu ni Esther, lakini kuanzia sasa jina langu litakuwa ni Extra. Mimi ndiye Extra. Mimi ni mzuri sana. Mungu unajua kuumba. Omalicha, bonge moja la mtu, ni mzuri mpaka na kela. Mara tunasikia sauti inaita Esther, hivi unajua wanakusubiri huku? Akamuuliza, wewe shida yako nini? Kisha akamwambia naitwa Extra, umenisikia wewe?
Kama ndo mara ya kwanza unanitazama bwana, hebu subscribe kwenye channel yako ya Palianda, halafu mwisho wa siku tunaungana na kwenda pamoja. Ukisubscribe bwana, mambo mengine niachie mimi.
Bwana, huku tunakutana na washikaji wawili, washikaji ambao ni washikaji sana. Hao washikaji bwana, dili zao ni za kudownload pesa. Sasa leo wameingia mtandaoni afu wakapiga dola kama 70,000 hivi, ambazo ukizigawanya kitanzania ni pesa nyingi sana. Washikaji wamelala bila mzigo, afu mwisho wa siku wakawa wameamka na pesa nyingi sana. Mchizi akawa anapiga makelele, mwanangu sema chochote kile ambacho unataka, chochote kile naweza kununua. Sasa hapo hapo tunapata flashback ya Extra nyuma. Tunaona miaka kadhaa nyuma akiwa mdogo kabisa, alafu alikuwa analala chumba kimoja pamoja na ndugu zake. Mara tunasikia sauti wakiwa wanagombana, wanagombana ni wazazi wake. Mama akisema kwamba maisha ni magumu sana, ataondoka afu atamwacha mzee peke yake. Mara ghafla tunaona mzee mmoja ameingia. Alipofika akawa anamuuliza, wewe jina lako unaitwa nani? Akamjibu kwamba mimi naitwa Esther. Mara baada ya pale tukamwona mzee akiwa anajichenga zake. Baada ya yule mzee kusepa, tunaona Esther akatoka kwenda kumtoa babake ambaye alikuwa amejificha kwenye pipa. Yaani kipindi hicho babake Esther alikuwa na madeni kibao. Basi tunamwona Esther bwana akanyanyuka zake, alafu akarudi mzigoni tena kwenda kuendelea kukata mauno pale mbele za watu. Bibi akawa anapagawisha pale ili apate vichwa ambavyo vitamnunua ili aweze kuingiza mkwanja. Lakini wakati anageuza kichwa chini akawa amemuona mshikaji mmoja anaitwa Sean. Bwana Sean baada ya kumuona, kwa sababu Sean saizi mkwanja upo wa kutosha, akavutiwa sana na Esther. Lakini wakati Esther akiwa anaendelea kuvunja vitu vyake, anatani akakutana na mchizi mwingine pia akiwa anamtazama. Bibia baada ya kumtazama yule mshikaji tunaona kama vile akawa mpole fulani hivi ghafla. Sasa tunamwona mchizi Sean naye akawa anamtazama vizuri Esther, lakini ile anaangalia na kuta bibi alishasepa muda mrefu, anashangaa hamuoni tena. Baada ya pale tunarudi miaka kadhaa nyuma. Tunamwona babake Esther akiwa pamoja na Esther pamoja na ndugu zake. Maisha ni magumu mno. Esther kama dada mkubwa akawa anamtia moyo babake kwamba kila kitu kitakaa sawa, lakini ghafla tunamuona anaingia mshikaji. Huyu mshikaji ndio yule ambaye tulimuona kule klabu kama unakumbuka. Jamaa akamwambia kwamba sasa leo nimeifuata hela yangu. Esther akawa anamtetea babake, babangu unamsumbua sana, kama ni pesa yako baba atakupa tu. Juzi kidogo baba aanguke kwa sababu ya kukimbia wewe tu. Basi mzee baada ya kusikia vile akawa anamziba mdomo. Esther tunaona akawa anaendelea kufunguka akiwa anamchana yule jamaa. Yule jamaa bwana alipoona vile akaamua kumshika Esther kwa nguvu, akanyanyuka naye na kuondoka naye. Ndio ulikuwa mwanzo wa kumpeleka kule klabu ambapo tulikuwa tunamuona Esther akiwa anakata mauno. Basi mshikaji alipofika na Esther pale akamkabidhi kwa mwanamke mmoja anaitwa Mama D ambaye ndio kubwa la makahaba, yani anashughulikia makahaba wote. Na akamwambia ahakikishe Esther anauzwa mpaka deni la babake litimie, yani amlipie babake lile deni. Basi lile eneo ni kwamba kuna madem kibao ambao walikuwa ni umri wa Esther. Kipindi chote hicho mshikaji alikuwa anamla Esther tu vile anavyotaka, anajipigia misamba jinsi anavyotaka. Yani Esther alikuwa ni binti fulani ambaye amenyanyasika sana na yule mchizi. E bwana, hii ni Sinema Flix, uko na mchizi wako Mamen Man Palianda. Cha kufanya subscribe ili uendelee kupata mavitu fulani makubwa kama haya. Sasa tunaona Mama D akiwa anakusanya mkwanja wake, yani hao makahaba wakimaliza kupiga mishe zao zote, pesa huwa anazichukua yeye, alafu yeye ndo anagawia kiasi fulani kidogo tu yani. Sasa Esther bwana ndo mteja fulani ambaye anapendwa sana. Sasa hapa akawa anapewa taarifa na Mama D kwamba kuna wateja kama wanane hivi ambao tayari kesho yake wamemfanyia booking. Sasa tunaona wazee wa kupiga pesa mtandaoni bwana, kwa sababu wana pesa nyingi sana, kwa wameandaa pati yao. Lakini tunaona mshikaji Shoni akiwa hana vibe fulani hivi. Baada ya kumuona mchizi kwamba hana vibe, ikabidi avutiwe mtoto. Mtoto akakata mauno sana pale. Mwisho wa siku mshikaji akapata vibe fulani hivi na kumchukua mtoto mpaka chumbani. Amemtupia kitandani, lakini mshikaji kama vile hana vibe naye bado. Sasa yule bibi amerudi akaanza kumchana mshikaji, mbona hamjaniambia kama mshikaji wenu sio riziki? Wakamuuliza kwa nini? Mshikaji wenu ni shoga, mbona ameniingiza ndani kula afu hajanifanya chochote kile? Kesho yake wazee wa mtandao wakiwa wamekaa zao wanapiga story. Mshikaji akawa anamlaumu mwanae, kwa nini jana hujapiga yule bibie? Mshikaji akamwambia ukweli sasa kwamba mimi bwana mambo hayo sijawahi kufanya kabisa toka nizaliwe. Kwamba mwanamke wa kwanza ambaye atalala naye anataka mwanamke ambaye atakuwa anampenda sana. Hataki tu mwanamke ili mradi ambaye anaweza kuanza kufanya naye mapenzi.
Kama kawaida leo usiku washikaji wametimba zao tena klabu, lakini klabu kwa kina Esther. Lakini wakati mshikaji anasogea amemwona Esther, ila anamsogelea akamgusa na kinywaji kikao kimefanya nini, kimemwagika pale. Lakini mshikaji akawa anamwambia tulia. Mwisho siku mchizi akamwambia kwamba bwana, mimi nimekuzimikia kwanza wewe bibi. Basi Esther akajichenga zake, lakini mshikaji akawa tayari amepagawa sana na Esther. Baada ya mida fulani vya klabu, washikaji wakiwa zao nje wanamsubiria Esther ili wajaribu kusepa naye. Kuna mchizi fulani ambaye tayari alikuwa amekuja na anatoka na Esther, akamuuliza wewe unaweza kulipia kiasi kama cha 500,000 usiku wa leo? Mshikaji akamwambia mimi naweza kumlipa naye 1,500,000. Basi Esther akamtazama kisha akasema wewe vipi, wewe ni mtoa kafara nini? Huwezi kunitoa kafara mimi. Kisha akamchukua mteja wake ambaye tayari alikuwa naye, alafu mwisho wa siku wakawa wanajichenga. Mchizi akamuuliza kwamba vipi unataka kumpa bibie pesa nyingi hivyo? Mchizi akawa amekausha zake, alafu mwisho wa siku mchizi akajichenga. Siku nyingine tena club bwana. Kwa mchizi akawa na wivu fulani hivi, hata sometimes akiona Esther akiwa anakatika au anashikwa na wanaume wengine. Mshikaji akamwambia mwanangu, sikiza, najua unachokitaka, mimi nitakusaidia kumleta yule dem mpaka nyumbani. Wachizi wakaweka booking kwa ajili ya Esther bwana. Bibia tunaona Mama D akiwa na pesa nyingi sana. Anachukua mzigo mkubwa sana kisha anampatia Esther kidogo sana. Yaani in short yule mama alikuwa anawanyonya sana washikaji. Sasa tunaona washikaji wakiwa zao geto wametulia nini? Mshikaji akawa anamwambia wewe tulia, bibi anakuja leo. Kwa hiyo jiandae kabisa kwamba atakuwa na wewe usiku wa leo. Ile baada ya muda kidogo tu hivi tunaona bibi akawa anapiga simu anaulizia, je, naweza kupata location ni sehemu gani? Akaelekezwa location. Baadaye mchizi anapagawa anamuuliza, mwanangu nimevaa vizuri, nimependeza. Shati langu nalionaje, liko vizuri au niende nikavae suti mwanangu, au niende nikabadilishe? Baada ya dakika kadhaa hivi bwana, bibi akawa ametimba zake. Ila anaingia mchizi akamsalimia L extra. Esther kuwatazama akakutana wale washikaji. Hao washikaji walishawahi kumtangazia dau fulani kubwa sana. Kwa hiyo Esther huwa anawaogopa. Pale pale akatoa mafuta yake ya upako bwana. Alafu akajipaka kichwani, anavunja chochote ambacho ni kibaya, yani ambacho labda wamepanga kutaka kumfanyia yeye. Tunaona mshikaji akasepa zake akawaacha wawili basi. Pale Esther akapiga shoti kidogo kujibusti, mwisho wa siku akashuka karibu na mchizi alafu akakaa zake pale. Basi Esther bwana yuko lesi sana. Mchizi wakati bado anapagawa hajielewi, mara Esther anataka kugusa sehemu zenyewe kule, mara Esther anajirudisha hivi anataka kupeleka busu, mchizi akawa amepagawa tu kwa sababu haya mambo hajayazoea. Esther akamwambia bwana, nataka nikupatie staili fulani ambayo ni tamu sana, naamini hujawahi kuipata, relax, usione pressure. Kisha Esther akampigia pingu bwana, ila ampiga pingu akamsukumiza kidogo, afu mwisho wa siku akatoa akamfumba na macho. Mchizi wakati amepagawa tunaona Esther akatoa mjaredi, afu ule mjaredi akamchapa kidogo, mshikaji ghafla akashtuka. Mchizi akawa anamwambia mambo kama siwezi hivi. Mwisho wa siku mchizi akaamua kumwambia ukweli, bwana, mimi sijapanga uje wewe ili tufanye mapenzi, mimi nilipanga uje tu meet tu. Mchizi akamwambia mimi nilitaka ukija tukae tu tujuane. Basi Esther akamwambia hakuna shida. Basi wakaanza kuzichapa story. Basi baada ya kuchapa story wakaenda kulala bwana. Mchizi hakumgusa kabisa wala kufanya kitu chochote kile kwa Extra. Ile mchizi anatoka zake anakutana na mwanae. Mchizi akiwa anashuka, mchizi akamuuliza, "He, mbona jana sijasikia chochote? Hivi jana uliua kweli? Kwa sababu sijasikia kelele zozote zile. Make sijasikia yale makelele, sijasikia vilio." Sasa wakati mchizi hajasema chochote, tunamwona Esther akawa ametokea hapa. Basi Esther akaanza kumsifia mchizi kwa uongo. Ah, huyu mchizi wako ni hatari sana. Alichonifanyia, yani mpaka saa hizi nahisi mwili wangu bado unatetemeka. Da, mchizi akashangaa akamwambia, du, mpaka unatetemeka? Akamwambia sasa wewe ni noma. Haya bwana, poa, haina noma, mimi niko zangu ndani. Basi tunaona pale baada ya mchizi kujitenga, mchizi akaomba angalau hata amkumbatie kwa sababu kamuokoa kwa mwanae. Sasa wakati amkumbatia na Esther akamshika makalio, mchizi akaruka huyo. Esther akamshangaa akamwambia, vipi wewe ulikuwa unataka nikukumbatie? Mwisho wa siku tunaona Esther akaamua kujitenga zake. Aya, usiku wa leo tunaona tena washikaji wakawa wametimba zao klabu. Leo mchizi akawa amejiachia sana mwanangu, akaruka. Ile wamefika chumbani bana, tunaona mchizi bado anaogopa. Esther akajaribu kumwongelesha lakini mchizi bado anaogopa. Hakuna chochote kile ambacho kilitokea tena. Basi tuone Extra bwana akarudi nyumbani kwao. Amefika akamkuta babake anaumwa vibaya sana. Lakini mwisho siku akawa anamtia moyo babake akamwambia kwamba baba anahangaika, lakini nikimaliza madeni mimi nitarudi nyumbani kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa sawa. Baba akawa anamwambia hakuna jinsi kwa sababu tunadaiwa, lazima hilo deni lilipwe. Hakuna jinsi tena. Sasa kwenye story pale bwana tunagundua kwamba kumbe kuna mdogo wake mmoja na Esther ambaye tayari alishafariki. Akawa baki mdogo wao mwingine mmoja tu, lakini yule mwingine alishafariki. Mara ghafla simu ya Esther ikaita. Mama D anapiga simu, tunaona Esther moja moja. Babake akamshika mkono, usiondoke. Akamwambia no baba, nakuja dakika moja tu. Esther wakati anaongea na Mama D akamwambia kwamba kuna mteja ambaye tayari anamhitaji saa 12, kwa hiyo ahakikisha anafanya mapema ili kuwepo kwa muda ule pale wa mteja.
Sasa ile Esther anarudi zake ndani bwana, anafika anamkuta babake tayari ameshakata moto. Da, Esther alipagawa, alilia sana kwa sababu babake ndio ilikuwa kila kitu kwake. Kwa hiyo tunamwona Esther akiwa ameumia sana na tukio la babake kufariki. Akampigia simu ndugu yake na kumpa taarifa, lakini akiwa analia kwa uchungu sana kwa sababu maisha yake yamekuwa ni mateso matupu, yani hajawahi kuiona furaha. Basi tunaona akarudi kule maskani kwao kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa kwamba amepata msiba. Rafiki yake akawa anajaribu kumpoza, anamwambia pole sana kwa kilichotokea. Lakini hapo hapo tukawa tunaona Mama D akawa anapiga simu sana. Mama D akaingia kwa ukali, wewe muda wote nakupigia simu upokei. Kwa nini? Unadharau simu zangu? Rafiki yake akamwambia kwamba mama, unapaswa kutulia. Muda mwingine sio kila muda ni wa kulopoka tu. Kuna wakati mwingine unapaswa kuwa mpole. Akamwambia unaingia tu, huoni kama Esther hayuko sawa, huoni kama hali fulani ya Esther haijakaa vizuri, unaingia tu afu unaanza kufokafoka tu. Yaani unaongea na mimi hivyo? Akamwambia ndio, kwani kuna mwingine ambaye anasema hapa? Akamwambia okay, sina muda wa kujibishana na nyie. Sikiliza, siwezi kuruhusu matatizo ya urafiki yako alafu mwisho wa siku biashara yangu ikaenda ndivyo sivyo. Madam, sikiliza, babake na Esther akafariki. Kwa hiyo kama babake kafa basi atafute namna ya kumzika. Akamuuliza kwa nini unaongea hivyo? Akamwambia hebu kaa kimya wewe. Matajiri wanamsubiri huko na matajiri tayari wameshalipa vizuri, wanatakiwa kukutana naye saa 12 jioni. Angalia muda jinsi unavyoenda kwa sasa, na saa hizi ni saa 11:30. Wewe naomba ujiandae na usisahau kule utakutana na watu ambao ni watatu, na uhakikishe unawapa burudani ya kutosha. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Sikiliza, babangu kafariki na kuomba walau siku ya leo tunene nikamwomboleze babangu kwa sababu babangu mzazi kafariki. Madam akakataa, lakini pale pale akapokea simu ya tajiri. Akamwambia bibi yuko tayari na atakuja muda ambao sio mrefu kuanzia sasa. Esther akalalamika sana. Yaani huyu ana roho ya design gani? Yaani ananiambia niende nikahudumie mteja na hali ambayo niko nayo kwa sasa. Mara mshikaji anaingia bwana, kumbe alikuwa anasikia kile ambacho kinaendelea. Alipofika akasema anashangaa kile ambacho amekisikia na kinaendelea. Yaani babako kafariki, alafu yule mama anataka uende ukaendelee kulala na wanaume. Sikiliza, huendi popote. Akamwambia sikiliza, hata kama hili litanifanya nibaki maskini, haijalishi. Twende kwangu, nitakulipia wiki nzima. Akamwambia tumeelewana. Unajua wakati mwingine kwenye maisha bwana, mtu ambaye anakusaidia huwezi kujua anakuja vipi yani. Kwa hiyo mshikaji akawa amekuwa mwokozi fulani hivi kwa Esther kwa siku ile pale. Sasa mchizi alichofanya bwana, ibidi akalipe pesa nyingi sana kwa ajili ya kuondoka na Extra. Na walivyofika nyumbani, mchizi akawa anamhudumia, anamwandalia msosi na nini, anamletea Extra. Baada ya pale bwana, wakaondoka zao wakaelekea kule msibani kwa nyumbani kwao na Extra. Wamefika pale akakutana na kaka yake. Akamwambia kwamba anaichukia hii familia. Mama alikuwa mzushi na muoga, baba alikuwa mtu asieleweka, lakini pia na wewe ni mtu ambaye unauza mwili wako. Akamwambia Timo, siwezi kuongea na mimi hivyo tena, usijaribu. Mimi najaribu kufanya kila kitu kwa ajili ya kuilinda hii familia ili ibaki salama. Akamwambia sikiliza, kwani saizi hatufi? Mbona baba kafa? Fungua macho yako we Extra. Mchizi bado akaendelea kumsema dada yake mpaka tunaona mshikaji pembeni akaamua kuingilia, akasema hivi, wewe huoni aibu? Huoni aibu dada yako anapambana kwa ajili ya kulipa madeni ya babako, na wewe mtoto wa kiume huna chochote ambacho unasaidia, hivi ujisikie aibu? Mchizi akaamua kuwatimua, tokeni nyumbani hapa, huku akiendelea kuwasema kwa maneno fulani ambayo yalikuwa ni mabaya sana. Wakati wako kwenye gari bwana, tunaona Esther alikuwa na mawazo sana, lakini tunaona mshikaji akawa anapambana kujaribu kumweka sawa mpaka Esther akacheka. Alipofika nyumbani bwana, akamletea zawadi za kutosha sana. Tunaona sasa Esther at least akawa anafeel kuna mtu fulani ambaye yuko kwenye maisha yake anamjali sasa. Huku klabu bwana, tunaona mshikaji akiwa analalamika sana ya kwamba kuna wateja wake ambao hawajapata huduma kwa sababu kuna mchizi mmoja ambaye alipanda dau na kumchukua Extra akaondoka naye. Hivyo anahofia kwamba wateja wake asije akawapoteza na wakaenda sehemu nyingine. Huku tunaona mchizi akaamua kumvutia simu Esther. Akamwambia he, uko wapi? Akamwambia kwamba niko kwa mteja ambaye amelipa kwa muda wa wiki nzima. Akamwambia kwamba sikiliza, nataka urudi, hata kama huyo mchizi akikuwa amekulipia kiasi gani cha pesa, huwezi kuacha kuwapa huduma wateja ambao wanakuwa wanaingiza pesa kila siku kwa ajili ya mtu mmoja ambaye amekuchukua kwa dau moja tu. Kisha akampiga biti ya kwamba nikikuona tena huyo mshikaji, nakwambia kabisa tutamzika baba yako, atakayefuata kuzikwa atakuwa ni huyo mshikaji wako. Esther akamuuliza, kwa unajua babangu kafa? Akamwambia ndio najua, na akamwambia kwamba ukikiuka wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kujua kwamba mdogo wako alikufa vipi. Bana, yale maneno yalimchoma sana Esther, machozi yakamtoka kwa uchungu mkubwa. Mwisho wa siku tunaona Esther akabeba mizigo yake na kuamua kusepa. Ile anaondoka akakutana na mshikaji. Mshikaji akamuuliza vipi, unaenda wapi? Akamwambia mbona ghafla? Akamwambia kwamba kilichopo hapa ni wewe nenda kachukue hela yako ya wiki nzima.
Esther aliondoka akawacha washikaji wakawa hawaelewi. Shoni akawa anauliza imekuwaje? Mchizi akamwambia kwamba hata mimi sielewi ni nini ambacho kimetokea. Kisha mshikaji ile ameingia ndani anakutana na diary fulani ambayo Esther anawekaga vitu vyake. Ile kuisoma anakuta Esther ameweka historia yake ya maisha toka siku ya kwanza anaingia pale klabu mpaka leo hii. Kwenye ile story mchizi anaona jinsi ambavyo alikuwa ananyanyaswa, jinsi ambavyo walianza wakiwa wadogo wanafanyishwa. Mshikaji aliumia vibaya sana, akasema nitafanya kitu kwa ajili ya Esther na sitaki aendelee na hiyo biashara. Mshikaji akaja kumnunua bwana. Lakini alipofika kwa Esther, Esther akamkana. Tunaona mabosi wakawa wanachekelea tu, wanaona la. Basi mshikaji Shoni bwana na mwanawe wakatoka nje, huku mshikaji akiwa amemind kinoma noma. Mshikaji akamwambia sikiliza, mimi najua kafanya vile makusudi. Yaani kafanya hivyo ili kuwafurahisha wale mabosi wake mule. Sikiliza, huyu binti anapitia mambo mengi sana. Mshikaji akamwambia kila kitu kitakuwa sawa. Tunaona siku nyingine tena bwana, washikaji wakiwa wamekuja pale klabu. Walipofika bwana wakakutana na yule rafiki yake na Esther bwana. Wakamwambia kwamba sisi tumekuja na yetu ni njema kabisa kwa na tunataka kuwasaidia. Tunajua mko kwenye matatizo fulani makubwa sana kwa sasa. Basi alivyosema vile bwana, tunaona rafiki yake na Esther bwana akaamua kuambia kila kitu. Na washikaji wakawa wanarekodi zile story ambazo yule bibi alikuwa anawaambia, wakamtaja mpaka bosi wao matendo yote ambayo anawafanyia pale klabu. Mara akatokea Madam D pale bwana. Akamwambia huyo hapo, si nilikwambia usije hapa. Tunaona bibi akarukia bwana rafiki yake Esther, hebu nyamaza, hao si wanaume wanaongea. Mama D akamwambia wewe Lisa, nyamaza. Yaani unanijibu hivyo mimi ambaye ni bosi wako Mama D. Baada ya pale tunaona kuna gari fulani hivi ikawa imefika pale. Akashuka Esther bwana. Tunaona Shoni bwana akajaribu kutaka kumvuta hivi ili waondoke, lakini tunaona Esther akawa anamkataa kabisa mshikaji. Tunaona bosi naye bwana akashuka kwenye gari. Alipofika bwana akamwambia nyie mbuzi nyie, sikilizeni, kabla sijafumba macho na kufumbua naomba muwe mmeondoka hapa haraka sana. Mshikaji akamwambia hebu na wewe nyamaza, wewe nani kwanza? Sikiliza, na ile kofia lako hilo, mimi sikuogopi na wala sikuoni. Kwanza wewe nani? Akamwambia sikiliza, mimi sikuogopi kabisa. Yaani hata ungekuwa kama nani yani. Alafu sikiliza, ili kaburi ambalo unajaribu kujichimbia litakuja kukumeza mwenyewe. Mchizi akamwambia wewe bwana mdogo, mimi ni bosi, sikiliza, alafu nichimbe kaburi je niweke mimi mwenyewe. Usitaki kujidanganya kwa kitu kama hicho hapo. Mshikaji akamwambia sikiliza wewe, mimi najua kila kitu. Mambo ya kuwachukua mabinti wadogo na kuwafundisha ukahaba. Mchizi akamwambia sikiliza, ndio nakutusi na naweza kukutusi wewe mpaka na babako mzazi, na Mungu akuadhibu wewe na kizazi chako chote. Vurugu likatimka pale kweli kweli. Tunaona washikaji bwana wakamchukua Esther afu wakafanikiwa kufanya nini? Kusepa naye. Wakati wakiwa wamefika pale bwana, tuna Esther akawa anawaza kwamba yule bosi atafanya mchakato kwenda kumuua kaka yake tena. Lakini pale pale mshikaji alivyoingia akamwambia kwamba nina taarifa njema. Akamwambia kwamba video zinaonekana kila sehemu saizi. Mitandao yote kila sehemu ni kwamba video za uchafu wa yule jamaa ndo zinazo trend. Akamwambia kwamba kila mtu saizi anaiongelea ile klabu kwa mabaya. Kwa hiyo kila kitu kinazidi kumchafua yule jamaa. Esther akauliza kwani imekuwaje? Mbona sielewi? Mshikaji akamwambia kwamba nilifuatilia na nikagundua kwamba yule mshikaji ni mtu ana power sana. Ili kujaribu kumvuruga na kumharibia kila kitu inabidi tutumie mitandao ya kijamii. Familia kibao saizi kila sehemu wanajua uchafu ambao alikuwa anaufanya bosi wako. Pale pale tunaona Esther akamsogea na kwenda kumshukuru mshikaji. Mshikaji naye akamwambia kwamba nakuhitaji sana Esther zaidi ya kitu chochote kile. Baada ya pale bado tunaona klabu ikawa imevamiwa na watu wa usalama pale. Fika pale, kamata kamata kila mtu. Bosi mwenyewe alikuwa pale, wakakamata pia. Basi baada ya kukamatwa na klabu ikafungwa na kila kitu kawa kimeishia pale. Baada ya pale tunamuona Esther na mshikaji bwana Sean wakiwa wana fly bwana. Mwisho wa siku tunaona bwana Sean akaenda kwa kina Esther kuongea na bwana Timus ambaye ni ndugu yake na Esther. Wakarusha ngumi lakini mshikaji akakwepa, afu mwisho wa siku akawa amemdhibiti mchizi. Mshikaji akamwambia kwamba sijaja hapa kwa ubaya, nimekuja hapa ili tuongee. Mshikaji akakubali maongezi, wakakaa chini na kuanza kuongea. Mshikaji akamwambia kwamba unapaswa kumsupport dada yako, unachokifanya sicho. Basi aliongea maneno fulani hivi akamwingia mshikaji, afu mwisho wa siku tuona mshikaji akawa ameelewa. Baada ya muda fulani kupita, wakaja kuangalia ile klabu. Esther akamwambia kwamba kwa sasa najiona niko free na niko free kwa ajili yako, asante sana kwa kuamua kunipambania. Wakakumbatiana pale kwa mahaba na hisia kubwa sana. Mara tunaona simu ya Esther ikaita, alikuwa ni mdogo wake Timos ambaye alikuwa amepiga simu. Timo akamwambia, najua mshikaji anakupenda sana, mimi nakutakia mwanzo mwema sana dada yangu, na tufute yote ya zamani na kila kitu kuanzia sasa kianze upya, na nitaheshimu sana mapenzi yako, nakupenda dada yangu. Tunaona akamwambia nakupenda pia. Baada ya pale bwana tunaona Esther na mshikaji wake bwana wakawa wamemaliza kibingwa kabisa na wameshinda wao. E bwana, movie yetu ikawa imeishia hapo.
Unajua nini? Ulikuwa na mchizi wako ambaye ni Mameni Meni Palianda. Cha kufanya, endelea kusubscribe kwenye hii channel. Unaposubscribe bwana, tunakuwa familia moja na kuendelea kupeana mavitu mengine makali zaidi. Muda mwingine, time nyingine. Palianda anakuambia chao.